We Mpemba. Mpemba.
Oh.
We Mpemba. Kulikoni kulala hivyo?
Sasa mtu mzima kama mimi ukaniona lazima nilale. Nachoka. Aha. Kaona asubuhi asubuhi wakati umelala na nyumbani kwako, mimi nikaamka nikaenda sokoni. Kwenda kununua maji, kununua nini, ndo nikachoka. Haya, wasemaje? Hala maswali rasuli. Umekuja ndani ndefu?
Nimekuita kweli, mjini watakuibia hapa cha kulala hivyo.
We. Mwambie mtu aje ajaganda hapo hapo. Fanya mchezo nini? We duka ili tangu umehamia nitausu ulikuta? We. Wewe kama uko unataka kunijaribu, ungejaribu kufungua huo mlango ukaingia. Ukachukua hata kiberiti. Haya, wasemaje?
Naomba mkate wa wakubwa.
Ama waumwa mama?
Naumwa nini?
Ah. Sasa mpaka ukaja wasema wataka mikate ya wakubwa, maanake waumwa.
Kwani wanao ni ugonjwa kumbe?
Ala. Alafu wewe mtoto, mbona wewe ukija hapa dukani kwangu wankali, yani huwezi ukaja hapa ukaongea na mimi vizuri, ukataka kitu, lakini ukija hapa lazima ulete maneno ya ukali ukali. Una nini?
Sasa kwa maneno kale unaongea mimi yapi?
Sasa mimi nakuuliza waumwa.
Na mimi nimekuuliza kwani huo ni ugonjwa? Maana mimi ninavyojua sio ugonjwa.
Sasa watu wataka mkate wa nini?
Sio kwenda kujistiri au?
Sasa ndo kuumwa ukasikia hivyo mtu waumwa.
Ah, kwa sijajua ndugu yangu.
Haya, wataka mingapi?
Mingapi hiyo kwio? Mmoja.
Sasa nitajuaje? Wajua bwana nyinyi watoto mwatofautiana siku hizi. Maana kila mtu
Kwani mkiwa anatumia zaidi ya mmoja?
Maswala ya mke wangu wewe yakuhusu nini? Uanza na maneno mara mkeo, mmeo, anafanya hivi. Wewe tabu yako nini? Yaani wewe shida yako nini? Wacha kula raha. Nishakwambia wewe tatizo lako wewe muoga. Umenielewa? Wewe nini muoga? Waja na hela ya nini hapa? Mtoto mzuri kama wewe, waja na hela ya nini?
Anikisha kuja bure ujue vya bure vinaua.
Haya, ndo bahati. Utakosa bahati ya kwenda Nungwi. Utaki kwenda Nungwi?
Aka, nikafanya nini?
Haya, sasa chenchi sina.
Umeanza.
Sio umeanza, wewe fanya baadaye kurudi. Kwanza mimi mwenyewe nikikuona nafurahi kwa waja waja dukani kwangu mara mbili mara tatu hapa.
Kwa hiyo shida yako nataka nirudi tena.
Mbona mtoto wewe uelewi? Nimekwambia chenchi sina. Fanya ukafanya mambo yako, ukirudi hapa nitakupatia hiyo chenchi. Kwa shida gani?
Kwa hiyo angekuja mtu mwingine ambaye ananunua na kuondoka, hiyo hela ungeiacha manake.
Hivi mama, kwanza ngoja nikuulize. Wewe kabila gani?
Kabila langu linahusiana nini na tunachokizungumza hapa?
Dini gani?
Vinahusiana nini?
Maana kabila watu wastaarabu kama ninatoka mimi kwetu, watu ni wastaarabu. Na watu wengine kueleza kukuuliza wewe dini gani, maana dini zote zafundisha watu tuwe na hikma na subra. Chenchi yako nitakuja kupatia, kwani Mpemba na ama wewe waje awamia nitaua nikuta mimi hapa. Haya, wataka nini?
Nataka nikanunue kitu kingine bana, basi nipe nitakuletea. Mimi nitakuletea, mbona hiyo unakataa? Unataka mimi niache langu?
Wala mkata nini?
Nigee langu basi.
Mimi swala mtoto wewe kuja hapa. Mimi niko na raha. Hata ukisema hiyo unkate nikuache. Wamaliza lini?
Hebu nipe bana.
Sasa nikuuliza wamaliza lini?
Sasa unataka ujue mimi namaliza nini wewe mume wangu jamani? Mpemba mbona hivyo?
Sasa wewe tangu umekuja mara mmeonke, kuza mimi hapa tuongea mimi na wewe. Wamaliza nini? Nataka nijue lini wapona. Mtoto. Hivi mtoto wewe kabila gani? Maana ukikuangalia kwa Masai waja wenda zako. Kirudi huku waja ntanga ntanga. Twende Zenji wewe kupeleke Zanzibar. Ukale karafuu. Kija hapa Mpemba Mpemba sijui nini. Na umalize. Mtoto hapo. Sasa mtu waja kweli waja mkate tu mkate waja na nani?
Haya. Mtu kama hakuna. Uzazi ungaliko. Ama kafanya kugonga kwa nguvu. Haya. Kwanza Watanzania si tulivyo. Ukamkuta mtu na waonana naye mara ya kwanza lazima umpe salamu. Ndio Tanzania tulivyo. Sasa yo mtoto. Waitwa nani? Mimi naitwa Rashidi. Ukiuliza hapa Rashidi Mpemba wote wanifahamu hapa Tanzima. Na wewe waitwa nani? Maana ndo mara ya kwanza nikuona dukani kwangu leo. Mtoto hutaki kuongea? Wasemaje? Mimi ndo Mpemba, wataka nini? Iliki. Sasa mtoto unashindwa kuongea una nini? Useme ndo ushakuja kwa Mpemba hapa. Jiachie mtoto. Nini wataka? Blue Band. Ama wataka ukale mkate? Nini tena wataka? Kwani mtoto wewe si useme na mdomo? Nini chumvi? Nini wana mswaki? Sabuni. Ya leo kali. Sabuni sasa kuna hii dalani, hii kuogea. Wataka tatu. Ni mtoto wewe, kwani mtoto akawa? Haya ni leo Mpemba kutana kitu. Kingine. Leo mwendo wa vidore. Waonyesha haya, biskuti. Majani. Aha. Kingine. Umemaliza. Haya, hapa ukasema wataka majani ya chai na hii Blue Band na sabuni. Hii sabuni shilingi 1000, majani haya nikauza 1500. Blue Band hii ya robo nauza shilingi 700. Kwa hiyo alitakuwa 2700. 2700, 2700, utanisamee kidogo. Sasa mfuko sina. Takufungia kwenye gazeti. Mfuko sina. Lakini una simu mtoto. Kamata kwanza. Kamata nzigo. Haya, wewe waitwa nani? Mimi nimekuambia naitwa Rashidi. Mtaa nzima huwa nifahamu, maarufu Mpemba. Ukaona hapa mtaa nzima hakuna duka zaidi langu. Waitwa nani? Wewe hela wanipa mia nini? Mimi hivi kweli Mpemba mi Rashidi nitakuwa na wazimu kama si kichaa nikachukua hela ya mtoto nzuri kama wewe. Wasema sasa waitwa nani? Hata jina unataka kunitajia? La. Weye. Nyamani. Ama hawa watoto si watanifanya. La. Ha. Subhanallah. Maana hivi waweza karudi. Na ngoja namsubiri Matovu aje. Matovu hivi ajua mtoto. Ha! Hata chukua duka le mtoto. Astaghfirullah. La. Ha?
Nipe katoni ya juisi moja hapo chapu.
Katoni moja ya juisi hiyo
Nipe na maji makubwa.
ya 500.
Nipe ya makubwa masafi. Changamka basi.
Haya.
Tatizo lako Mpemba, unapenda sana watoto wazuri. Hilo ndio tatizo lako.
Sasa wewe ukaona mtu gani akapenda mtoto mbaya? Sema bwana wataka nini? Ujue leo nikajisikia kichefuchefu.
Haya, nipe kiroba cha unga kimoja hapo chapu.
Kwani wewe una birthday? Maana ukabeba mzigo wote.
Wewe haya kuhusu hapo chapu.
25 cha mchele cha unga.
Cha unga, cha mchele kilo 25 naenda kufanya nini? Changamka basi kidogo.
Aha. Tulia kwanza.
Kwa Mpemba.
Hembu tulia bwana wewe.
Sio kwanza kufika ndugu yangu.
Ah, mbona nataka una payo hivyo eh?
Haya, endelea ndugu yangu.
Ah. Wewe ukajiona wasema nini mtoto wa vidole? Biskuti, majani, tambi, nini? Hizi tambi hizi. Aha, hapo nilikuwa nishakufahamu. Haya.
Mpemba mwenyewe na haraka zangu shehe.
Huja wewe naona sasa unataka kumpanda kichwani. Ushanielewa?
Waona hivyo vimaji vyako vanunua, kwani shilingi ngapi? Naweza nikarudishia hiyo hela.
Kaka hivyo vitu vina thamani kuliko vyako ndugu yangu.
Hembu nyamaza kwanza tumalizane na mtoto bwana.
Haya nanyamaza ndugu yangu, nanyamaza, endelea.
Ah! Hivi wewe ukaja, haya mama wataka nini tena kingine? Ni mafuta. Maana sasa hivi nishakufahamu. Yaani sasa hivi nishakufahamu ukisema kitu nakisikia chatokea huku kwenye moyo wangu. Ah, la huna unakuwa na mtoto wewe. Haya nini tena wataka?
Basi changamka basi, chakaza mkono.
Wewe ili duka sio la babako, ushanifahamu eh?
Ah.
Kama wataka maji nenda huko, katafute kwingine.
Haya basi fanya.
Hivi ukajiona sawa kweli na hicho kiumbe kicho kuja kusimama hapo? Ukajiona sawa mimi? Bana.
Ah, basi mhudumie niondoke.
Mama, sema namhudumia wataka namhudumia utaki namhudumia. Aha. Haya mtoto.
Basi kwa sababu najua mtaani huu duka liko peke yako.
Shika. Sasa ile vipi ile swala? Haya. Sawa eh? Shanifahamu. Haya mama. Ah, asante. Asante mama, asante. Waona? Sikuwajitia wataka maji wataka nini?
Ah, Mpemba.
Angalia vitu, msikiza Hamisi nikwambie. Wewe tatizo lako mmoja, eh? Wewe waona mtoto kama yule kaja hapa, eh? Wataka kweli eti mimi nikae na akili zangu wazimu nikakusikiza wewe. Kwa hivyo maji vyako, beba maji uende.
Ah, ndugu yangu una haki.
Umeona?
Una haki kaka.
Nikakwambia kila siku Hamisi, kuna mtoto mkali. Sasa mimi najiuliza mtoto huyu akaa wapi mtaa huu?
Ndio yule.
Hehe. Sasa wewe ukaonaje ile kazi?
Ah, kaka sasa mwaka huu mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Eh. Kalipata nini? Ushasikia Mpemba hapata kitu. Mpemba ndio mmefika.
Bwana fanya fanya niondoke bwana.
Ya subiri kwanza nikwambie kwanza akaa wapi mtoto huyu?
Ndugu yangu mimi napajua wapi kaka?
Maana Hamisi yule mtoto ana mtoto na mtoto na nusu. Yaani uko wasemaje? Wataka unga?
Tayari ushasahau ndugu yangu. Nipe energy, nipe energy, nipe energy, katoni ya energy baba.
Ngoja kwanza lazima nisahau.
Chap chap.
Energy.
Nipe energy hiyo baba.
Hamisi yule mtoto.
Na Simba yenu mbovu ile bwana.
Yule sasa hapo atakuharibu.
Fanya chap.
Hapo atakuwa hapo atakuongea usitaje kundwa Msimbazi, utakuja kuharibu, nitarudisha vitu vyote kanunue sehemu nyingine.
Haya bwana, kimoja tu hicho. Bwana nipe ndugu yangu.
Ona pale.
Ah.
Haya kanyweni energy muongeze nguvu, maana hamna nguvu nyinyi.
Achana na hiyo babu. Ah. Hamna hizo nguvu za kiume. Haya kuhusu.
Maana nikasikia nguvu hawana.
Haya kuhusu.
Hawana nguvu za miguu wala zile za nani zile. Beba bwana, nenda Hamisi.
Ona mbwa.
Nenda bwana wewe.
Nenda bwana huko.
Hamisi, Hamisi. Fanya wewe mtafute mtoto akaa wapi.
Haina shida ndugu yangu.
Sawa eh?
Nakujua. Kakufa na mshipa mbwa.
Ah, tatizo lako ndo hilo, mwangalie fala wewe. Hatari. Mpumbavu huyu naye eti aje hapo eti maji maji. Wewe unaona kifaa kimekaa hapo. Yaani hapa waona kuna sisimizi, alafu hapa kuna kifaru. Wewe utamsikiza sisimizi akutekenya miguu, wamsikiza kifaru asije kukutia pembe. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikasema huyu mtoto sababu pekee ya kuweza mimi kumjua huyu, nitafute ndugu yangu Hamisi. Maana Hamisi mimi najua shughuli zako hizi za udalali udalali.
Ah, unajua Sheikh Chidi yule mtoto.
Eh?
Kaka sijawahi kumuona mtoto kama yule.
Hivi Hamisi wewe wanishangaza kwanza.
Alafu unakumbuka ushanipa kazi?
Ndio maana nasema hivi wanishangaza. Maana wewe kwa unavyomsifia yule mtoto kama vile mimi mkipofu sijawahi kumuona, wakati mimi ndio mkutambulisha. Eh? Akaa wapi?
Eh. Yule bwana anakaa
Nani? Hamisi. Karibu baba.
Hebu nipatie tambi tatu hapo.
Eh baba.
Tambi tatu.
Tambi eh?
Weka kwenye mfuko.
Sawa. Lakini nani mfuko kuna karatasi naweza nikafunga?
Sawa. Alafu niwekee miche mitano ya sabuni.
Haya. Wala hamna shida. Shida baba. Mitano, mitatu.
Pemba.
Moja mimi.
Mikate ipo?
Eh?
Mikate ipo?
Mikate imeisha baba.
Weka energy katoni mbili.
Energy hii baba imebaki moja. Imebaki katoni moja.
Weka na hiyo katoni ya hiyo soda nyingine.
Hii eh?
Hiyo.
Baba, hii hapa sabuni hizi na nani. Basi baba.
Sawa. Ongeza na hizo tishu
Hii moja mama ama mbili.
mbili.
Mbili hizi tishu mbili. Na hizi baba hizi
Lete hapa.
Haya.
Brother, vyote hivyo.
Weka hapa juu.
Eh? Hapo itakuwa shilingi 1000. Baba, hii haijatosha hii. Haya baba.
Mpemba.
Wacheka nini?
Yaani utata wako wote yani leo umekuja kutingishwa.
Wacheka. Utata gani? Humjui yule?
Namjua.
Sasa waliuza utata gani? Kwa watu wa michambo. Hivi huna akili wewe kumbe.
Mpemba.
Kaka bora pesa, kwani yeye akichukua hizo Sayona energy mwache akanywe energy mpaka pasuke. Ajifanya hata kule.
Kaka, yule mtu sio poa.
Nini? Kaka yule ukasikia scorpion ni scorpion.
Ndo yule.
Hamisi wewe wajua kitakuja kuua si ugonjwa wala kugongwa na gari.
Nini?
Hamisi wewe una kimbelembele. Yule ashakupiga makofi defender mbili. Polisi ukajua wewe akaja kumkamata yule, alimpiga mkewe. Unanifahamu? Kati ya makofi defender mbili zikageuza zikaenda. Hakumpiga mtu ngumi wala kumpiga risasi. Makofi mbili.
Defender, yani sijaelewa, yani defender zile gari.
Nakwambiaje yule mwanaume hata angesema hapa aseme mimi nitoke, yeye ndo aniuzie, mimi ningekubali.
Nilimwambia ndo vyote utaweza kubeba, akanikata bonge la jicho.
Alafu Hamisi, ngoja nikwambie Hamisi, Hamisi, wewe wauza duka? Hehe.
Wewe si umenituma kule nikani.
Mmekutuma katafute yule mtoto akaa wapi? Haya, huyo alikuja dukani wamuuliza nini? Haya, mwenyewe mteja wangu nampenda, mwache haje. Hata akisema nakwambiaje?
Ah, unampenda. Yaani leo umekuwa kama fala rafiki yangu, unajichekesha ni?
Sawa, baba kwa mwerevu kulienda nini kilio, kwa mjinga kukaenda furaha. Wacha mimi niwe mjinga, we mwerevu kapigana naye.
Ah, ndugu yangu yani
Subiri ukishafungua duka lako ndio tie mdomo wako. Tena ushaniuzi, nyanyuka uende.
tena.
Nyanyuka uende bana. Nimekupa kazi huwezi kufanya kuingilia mambo ya watu. Hivi Hamisi wewe kwanza kazi ya kufanya huna? Ehe, nenda.
Naenda ndugu yangu, naenda.
Hala. Wewe mwenyewe Hamisi, fanya bwana utafute yule mtoto bwana.
Mbona ueleweke? Kama umeniambia niende afu
Sio sieleweki, sio ubaki, mtafutie mtoto akaa wapi bwana. Ah.
Huo mshipa tumbua.
Sio mshipa, ngoja nikwambie Hamisi. Hamisi wewe yule mtoto umwezi. Sasa mtoto mwenyewe wampenda. Wewe una kibamia Hamisi, wewe waogopa. Lakini mtoto kibamia, mtoto kama leo taliweza leo. Tuache sisi Wapemba ambao nyumbani tumeaga mferejini huko. Weye mtoto weye, we mtoto weye, utakuja kutoka na roho yangu weye. Maana nikatokea kule nikuona wewe waja, umeenea njia nzima. Yaani njia nzima nikakuona wewe ukigusa huku kwenye ukuta na ukigusa huku. Haya, ujambo. Ah, kwani bado tu tuko na masuala ya dole dole tu dole, kwani tuko kwenye chama hapa? Hivyo mtoto wewe wataka roho yangu, roho, wataka roho, moyo. Sasa nitakuelewaje au tuandikiaje? Eh? Wewe. Sasa waitwa nani jamani? La salale. Weye. Dar es Salaam itaniua. Dar es Salaam itaniua. La. Weye. Weye mrembo. Njoo. Mnisahau mama. Eh? Mnisahau. Kweli. Wapita hivyo sasa hizi watoka wapi usiku huku wakaba mama, eh? Haya ujambo. Mtoto. Hivi sisi tutaongea hivi kwa ishara mpaka lini? Wajua mimi kazi ya nshinda sasa. Eh? Haya mtoto, karibu basi. Utaki soda?
Maji. Sasa leo nimepata njia ya mimi na wewe kuongea. Ushanifahamu? Wewe na mimi kuongea, nimepata njia. Tulia hapo hapo. Washaona msikia mimi ndo Rashidi Mpemba, sishindwi na kitu. Mtoto kama wewe nakuachaje? Subiri nikuandikie. Nikuandikie ili kwanza unieleze jina lako. Mtoto, alafu nitakuwekea kama mstari hapa utajaza. Wakaa wapi? Ya. Na jina lako. Umeelewa sasa mtoto eh? Wewe kusoma si wajua? Wajua kusoma eh? Haya. Sasa hapo wewe ukasome hivyo, alafu uje kunijibu, unipe majibu. Mshanifahamu eh? Ehe, uandike hapo kwenye hicho ulichokuandikia na wewe uandike ili tupate kufahamiana. Uandike eh. Weye uandike, weye ukaandike huko kwako uje kunipa majibu. Umenifahamu eh? Umenifahamu? Wataka na peni? Na peni waenda nayo huko. Haya basi ukifika uniandikie tupate kufahamiana. Ushanifahamu eh? Ehe. Haya mtoto, ngoja kwa. Waondoka ule mwendo wako ule wa twiga ule. Haya nifurahishe maana sasa hivi nafurahi kwa roho. Haya mama. Nani uwe? Jamani, yalla. Yalla. Eh? Mpemba safari hii shughuli unayo. Mtoto. Lakini mbona mimi sijaelewa? Mbona mtoto umefanya kumuita kaitika? Hivi bubu gani akasikia mtu ukamuita? Kweli ukamuita fulani. Lakini unajua mtoto akishaniona kwa
Oya Mpemba. Mambo.
Masai.
Wema.
Ala, sasa kusikuwa kama vipi?
Wewe kila siku naye furaha tu, furaha tu.
Masai, waambiwaje?
We.
Ukitaka kuishi miaka mingi, furahi. Sasa nune na nini? Maisha mazuri. Eh?
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Ukaona
Mimi nakujaga kukopa hapa vitu si ndio?
kawaida yako lilipa lini Masai? Na nakudai.
Sasa nasema tu kwamba nikukumbushe. Wewe ni rafiki yangu sana sana. Na wasiwasi kwamba siku ukiondoka ama siku ukikufa, mimi nitamwambia hapa sasa anipe vitu vingine.
Hebu ngoja Masai, Masai, hebu ngoja. Umetumwa?
Sio kutumwa na hapa ninachozungumza
Ngoja nakuuliza umetumwa?
sio.
Wewe ukatoka huko uje kuniambia mimi masuala ya kuondoka kufa wataka utoe vipi? Alikwambia mimi naondoka hapa ni nani?
Sasa sikiliza nikwambie kitu moja. Mimi napenda sana uendelee kuwepo. Mimi mwenzako nalinda kule. Hapa tunatoka sasa nakuja nasema nasamilia wewe, napita hivi. Sasa nimepita hapa nikaona sasa mtu hapa yuko hapa ile mama. Nimeona mama hapa yuko hapa.
Masai, umeona? Alipokaza mkono, umeona? Ukasema Mpemba ajua kuchagua.
Sasa nikasema
Mimi najua, ngoja sikiliza Masai, acha kelele. Mimi najua Masai wewe umekuja kunipa pongezi zangu. Maana yake kile kifaru niliokuwa nacho hapa Masai kimeamsha mwahitaji ile mambo yenu ya kuruka juu kutoa chini.
Mori.
Mmepandisha nani hiyo nani hino.
Sasa ukipandisha Mori unasukundana Sinsa, unapandisha na Mugabe. Ndio hapo sasa unapata tabu. Acha mambo ya watu. Acha! Acha Mpemba, acha ile mali ya mtu mwingine. Acha kabisa. Oh. Mimi hapa nimeshaua simba, lakini sisubutu kuua mtu ya mtu mwingine hapa. Lakini vitu hii naacha tu inapita yenyewe, inapita tu. Sawa? Kama unataka kukufa useme, kama unataka kukaa useme.
Hebu subiri kwanza, subiri Masai. Maana yake naona kwanza Kiswahili hujui. Hufahamu Kiswahili.
Oh.
Umenielewa? Halafu unachotaka kukiongea naona kama wanchanganya. Niache nini? Utaki kuua mtu, kuua mtu gani?
Nasemaje?
Aha. Sasa ukweli gani Masai?
Kwani nikikwambia ukweli ni mbaya? Acha, acha kuto ya mtu, acha.
Nini?
Acha kabisa, kwa sababu itakuja kukuletea matatizo. No.
Kumbe Masai wewe, kumbe mwehu wewe. Eh? Kumbe Masai mimi nikakaa siku zote nikasema na rafiki ambaye aweza kaja hapa akanieleza vitu vya msingi. Kumbe wewe akili zako sio nzima.
Kwa hiyo unaposema hiyo ina maana hii kitu anakwambia sio kitu ya msingi.
Wewe wataka nini? Hivi kweli ukaona mtoto kama yule alivyo vile Masai? Masai mbona unajidanganya ukafikiri mtoto atakupenda yule? Maanake hiyo ilichokuleta hapa wewe sasa ni wivu. Umeona sasa Mpemba atakakae pale mtaa nzima huu mtapata tabu kuona Mpemba na mwanamke nzuri. Mimi nikajua au akajua mtoto atapenda hayo mashuka yenu hayo na hayo nani madude yenu mnavaa kwa kichwani.
Si Sisi hatunaga mambo ya kupenda mambo kama hayo.
Sasa wewe wanieleza mimi mtoto wa nini wewe?
Basi kama hutaki na kusikia wanaosema kwamba asiyesikia la mkuu unafunjika miguu, ndio namba moja ya kwako itatokea. Nikopeshe mimi basoka.
Masai una wazimu kweli kweli wewe.
Hiyo tuache.
Ushakuja ushaongea maneno yake kumbavu, nataka nikukopeshe tena mimi. Wewe si unaona mimi sina akili?
Rafiki.
Achana na yule mwanamke wangu, achana naye. Masai mimi mbaya, usinitishe na dawa dawa zenu.
Ile wewe ni mke wako ile?
Sasa wewe umeonaje yule? Wewe umeonaje?
Wewe yule mwanamke hapa ni mke wako?
Yule mimi ndo mali yangu mpe nje kasikia maana yake kuona. Na uwaambie na hao wenzako ambao akili zao hazijakaa timamu kwenye vichwa vyao. Yule mtoto ni Maria Rashidi Mpemba. Sasa mtu yoyote anajifanya yeye fundi aone ndo atajua kama mimi nilivuka maji yale ya shingo bila korodani zangu kuloa.
Sasa hapo ndo umeharibu kabisa.
Wacha niharibu, mimi siogopi mtu.
Ukishasema umefuka maji sasa utashangaa unafuka, utajua umefukaje mara ya kurudi kwenu.
Hakuna wewe huwezi kurudisha. Alafu Masai nishakuona wewe wamtaka yule mtoto eh?
Nani?
Wamtaka yule mtoto.
Mimi niko unavyoniona kwanza niko single.
Sasa kwa nini wajaniambia?
Na mambo hayo sijawahi.
Kwa hiyo wataka mimi niende na mimi niwe single kama wewe?
Sijui ila mimi mwenzako tokea nisaliwe hata ukinifungia na wadada ndani 800 wakitoka takwambia huyo mzee hajawahi. Jaribu siku moja.
Ndio tatizo lenu hilo, ndio tatizo lenu wa Masai.
Na kupoteza nitakosa mtu wa kumkopa.
Nipoteze kwani mimi hela? Utapotea wewe, utarudi huko kwenu nani huko nani Longido sijui.
Haya. Haya.
Wataka yani watu ushaona tayari Rashidi kapata mtoto, ana nyama, mtoto mzuri. Maona mapata payo sasa, mapata shida. Na usikuta sio kama hujawahi, usikuta hamjananiliwa. Wewe ukamchukua ile mtoto na yule Masai ampenda, alafu yule Masai hivi Masai kweli kuja kuniambia hivi? Na nitawafurahisha na safari. Itakuwa mtu akikanyaga pale chana tunachota unyayo anakuja kaa nayo huko. Hata Masai mwenyewe nitamtongoza.
Kwa hiyo sasa amefikia hatua hii ya kukuandikia vibarua na mahitaji anayotaka kwako yani. Yes, ndo ameandika hii. Ah, sawa. Naona huyu sasa nikimwacha huyu ataendelea na atazidi kuharibu wake za watu huko nje huko. Sasa anijue kwamba mimi ni scorpion, waga sikwepeshaji. Kitu ninachotaka kumfanya huyu atajua. Atajua kitu gani ambacho nataka kumfanya huyu bwana. Kwa sababu mwisho wa siku huyu lazima nimpige. Yaani lazima yaani huyu anatakiwa apigwe. Hii panga langu liko wapi leo? Ile simu langu liko wapi ile? Ile panga langu liko wapi? Liko nje. Ah, sasa huyu bila kumfanyia kitu mbaya ataendelea na tabia ya kuchukua wake za watu. Sasa nataka nimuoneshe kwamba mimi ni scorpion, ni scorpion ambaye naweza kufanya vitu vibaya. Kwa sababu cha kwanza wanasema chezea kila kitu, simchokoze mke wa mtu. Huko mtaani wanasema mke wa mtu sumu. Mke wa mtu sumu, hata kama ana maziwa. Mimi kwangu hakuna cha maziwa. Lazima namuonesha kama ni scorpion. Twende. Ngoja nichukue shati yangu hapa. Mjinga kweli huyu. Ngoja kwanza.
Umesikia bwana Hamisi? Achana na masuala ya Instagram.
Ah, utandawazi.
Achana na masuala ya utandawazi. Hivi wafahamu kwamba mi kazi nishamaliza.
Ehe. Kazi ipi tena?
Hamisi, tatizo lako ubongo wako wewe mdogo. Ubongo wako wewe mdogo Hamisi.
Ah. Wewe unataka kuniambia ule mtoto fresh?
Ala, muda si mrefu.
Masiala Aisha.
Imeisha hiyo tena.
Sema naye Mpemba unapenda kujisifia sana.
Ya, sasa hamna.
Yaani unajisifia sana.
Yaani sasa hivi nikaji
Oya. Oya, toka. Toka. Tulia.
Hey, Pemba.
Tulia hapo. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
sasa Scorpion,
Sikiliza. Sikiliza. Huyu nani?
eh?
Huyu nani?
Huu kama ndo sijamfahamu.
Unamjua huyo?
Na nikamwona nani hali nani namfahamu.
Huyu nani? Wewe unajifanya bingwa kuchukua wake za watu, si ndio?
Bubu huyo. Mie.
Eh, wewe.
Ah, blaza.
Wewe sema kweli, sema kweli.
Ah, nani?
Sema kweli.
Nikasema mimi wakija hapa nani?
Wewe sema kweli, sema kweli.
Blaza nani?
Halo.
Sema wewe, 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 wewe. Sikiliza, unanijua unanisikia mimi?
Kaka Scorpion, mimi nakufahamu Scorpion.
Mimi nani?
Mimi nani?
Scorpion mwamba, Scorpion mwamba.
Sasa kuanzia leo marufuku kufuatilia wanawake za watu.
Mie nimeacha vitu tena vitu.
Atupishe tuchukue vitu kwanza. Hamna sukari kule.
Wewe, hebu tulia. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Lakini kaka Scorpion haya amenyama.
Wewe Mpemba, hebu nyamaza. Sikia nikwambie kitu. Si ujifanya mjanja, si ndio?
Wala na ujanja gani mimi natokea Pemba?
Eh?
Ujanja nitautolea wapi Pemba?
Wewe ujifanya mjanja, si ndio?
Eh? Si nautolea wapi ujanja mie kaka nani?
Sasa huyu ni mke wangu.
Ama
Leo nakuonya kwamba kutongoza wake za watu ni shida. Umesikia?
nisikilize kaka Scorpion, mimi huyu dada nikamheshimu kama mangu mdogo.
Sema, sema, sema.
Eh? Wala siwezi kuleta mambo ya kishenzi nikamfanyia huyo. Kwanza mimi sina adabu kweli, mimi nikamwamke wako wewe kweli? Eh?
Unajua wewe usijifanye unajua kuongea, umesikia?
Si kama kuongea.
Sikiliza, mimi nikishusha panga halirudi hilo. Umesikia?
Wala huna haja.
Leta simu, leta simu.
Eh? Simu mie sina simu.
Leta simu. Shusha mzigo wote dukani. Shusha, leta mzigo huo.
Yaani ni ushushe na ushusha.
Shusha mzigo. Shusha mzigo wote, leta hapa.
Ni ulete kwako.
Anza na zile sukari kwanza.
Faster.
Naleta baba.
Leta hapa.
Naleta.
Fanya, fanya wajanja. Mnauza uza viduka hivi mnatongoza wake za watu.
Mpemba leo kapatikana.
Leta hapa.
Mimi nikapata mtu mwanamke kutongoza wapi?
Leta hapa. Faster.
Nini baba?
Shusha soda.
Hiyo katoni ya juisi hiyo.
Leta hapa.
Nawe ongea hayo si bubu wewe.
Wewe, tulia, tulia, tulia.
Nasemaje naleta baba?
Bubu inakuhusu nini wewe?
Hivi hapa wala vinusu. Kwa hiyo huyu si bubu. Natoa, mimi natoa.
Wewe bubu inakuhusu nini?
Nilikuwa nauliza tu baba, manake huyu akaja
Leta hapa. Lete, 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 lete mzigo wote. Fine. Lete mafuta hayo.
sasa hizi kaka hizi
Lete hapa.
Bajaji!
Wewe lete hapa, lete hapa. Tulia.
kaukaza Shomari hizi.
Nakwambia lete hapa.
Shomari nitamweleza nini baba mimi?
Beba beba, beba.
Bajaji!
Twende, shika. Leta. Wewe, hebu njoo.
Kaka na mimi naja Scorpion eh.
Njoo hapa. Tulia, kaa chini. Nakwambia kaa chini.
Sikiliza kaka Scorpion.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaka sikiliza mimi.
Hebu shika hii.
Mimi huyu mwanamke nikamfanya kumuona akaja hapa. Mimi nikajua mbubu.
Shika hii.
Sasa nikataka mfundishe kuelewa.
Toa hiyo shati.
Eh?
Toa hiyo shati.
Hata tena napeleka wapi baba?
Toa hiyo shati. Toa, toa, toa.
Nakutolea baba.
Toa singlet hiyo.
Eh?
Toa.
Na vest tena baba.
Toa, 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 toa. Wewe usinipandishe mashetani yangu hapa.
Eh?
Toa. Toa suruali hiyo.
Baba hii wanzalilisha.
Toa suruali, toa, toa. Ah, wewe unijui, wewe unijui, unijui, unijui.
Mimi nasemaje?
Sasa nakata unijui wewe.
Nasemaje? Nasemaje?
Haya, piga magoti chini hapa.
Nasemaje?
Lala hapa.
Nasemaje?
Lala hapa, lala hapa.
Eh?
Lala hapa, lala hapa, lala hapa.
Baba hii mambo.
Nimekwambia lala hapa.
Na la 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 la.
Lala, lala chini, lala chini.
Sikia nikwambie kaka nani, kaka sikia nikwambie kaka Scorpion, si kwetu Zanzibar.
Tulia.
Ukamwambia mtoto wa kiume alale hivi.
Lala, lala hapa.
Ngoja Scorpion nalala, nalala, nalala.
Lala hapa, lala, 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 lala.
Wajua mimi na nani?
Lala hapa, una nini?
Kule nani nasumbuliwa na nini?
Toa hii suruali.
Na nini? Eh?
Wewe leo nataka nikuoneshe kazi kwamba kuiba wake za watu ni sumu.
Sasa Scorpion mimi ngoja nikueleze. Ngoja nikueleze blaza, ngoja nikueleze.
Usitaki unieleze. Sitaki unieleze.
Ngoja nikueleze mimi blaza.
Nimekwambia hivi, kuiba wake za watu ni sumu na nakuonya na wenzako wenye viduka kama hivi ambao wanafanya kuchukua wake za watu.
Eh. Ni kweli blaza. Eh. Tena viduka vile vidogo tu hivyo wala tena kaka Scorpion, ngoja kwanza kaka nikwambie.
Nakwambia hivi. Lala, lala. Ah, sema, sema.
Angalia nakwambia la mwisho. La mwisho, nakwambia la mwisho.
Toa, toa, toa. Leta sendo hizi.
Angalia kule kwenye friji, kwenye friji pia nikaeka hela.
Leta sendo hizi. Leta sendo. Shika sendo hizo.
Kaka Scorpion kwenye friji pia nikaeka hela, fanya nikupe.
Tulia, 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 tulia.
Eh? Eh?
Toa nguo. Toa nguo.
Kaka Scorpion sikia mimi kaka Scorpion.
We, ngoja sasa nikuoneshe kwamba mimi leo mimi ni nani. Sasa ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni balaa.
Scorpion ngoja.
Tulia.
Achana mimi marinda yangu napenda.
Tulia, navua nguo mimi, tulia.
Baby, mwache bwana, twende tuondoke, twende.
Na baba chukua tu baba.
Twende mume wangu twende.
Wewe, wewe, ngoja ngoja nimuone.
Baba chukua, wewe chukua mimi
Mwache, mwache mume wangu, mwache.
Subiri nimuoneshe
Scorpion
Tuondoke, tuondoke.
huyu fala huyu.
ngoja kwanza Scorpion subiri.
Wewe acha.
Sikiliza, ngoja nikuoneshe.
Haya hata manufaa yote.
Sikiliza wewe, wewe.
Mimi nimeacha. Eh.
Kuanzia leo mke wa mtu yoyote ni sumu, eh?
Ndio. Ni sumu. Eh.
Maziwa hayafanyi kazi, si ndio?
Wala hata mtindi afanye kazi. Eh.
Sasa hivyo hivyo na ole wako uendelee.
Eh. Nitaendelea vipi tena?
Yaani nitakufyeka, nitakurudisha Pemba ukiwa maiti.
Haya basi baba.
Twende.
Basi ai Scorpion basi na nini wanasemaje haya? Ah. Jamani. Mwanamke si bubu huyu kusema wewe bubu wewe konge. Ah, wasemaje hatuuzi leo.
Wewe unajua usikii. Yaani wewe sikio la kufa. Kila siku nakwambia Mpemba acha mambo yako usikii. Ulikuwa unajua unachukua mke wa nani? Kwani Scorpion nikalipa hela? Unajua sikiza nikwambie Mpemba, wewe Mpemba umezidi. Kila mwanamke anayekuja hapa atakujionyesha kama ni bonge la bwana. Ndo haya yamekukuta leo.
Hem, niache bwana.
Ha?
Kwani
Mpemba wewe, ule romantic leo umekushia hapa.
hivi mtoto umetumwa haya au ataka nini?
Usijatuma, nataka katoni ya juisi niende.
Ah, nenda mwambie akakupe wewe Scorpion ule mwana wa maana. Ah, kweli Mpemba yule Rashidi nafanywa mambo haya. Mimi kweli nafanywa hivi. Haya. Yule Scorpion nitamuonyesha, nitaka kutoa marinda mimi.
Na ni mtoto kija hata aibu aona eti ataka Pampers, ataka Pampers, una mtoto gani wa kumvalisha Pampers? Mvalishe naye pumbavu. Mimi Dar es Salaam ishanshinda. Kwa nini angekea Dar es Salaam? Scorpion uka. Halo. Shamte. Nasemaje? Ndio. Naomba angalizie boti yoyote ya kuja huko Pemba. Ah, huko hakufai tena, huko kuna nge ya gonga baba. Leo hii. Ah, we niambie tu lini nitaka huko kwanza nyumbani nijifikirie kwanza jiangalie mwanzo. Maana huko mjini Dar es Salaam kushanshinda. Takarudi huko tu Pemba. Yashanshinda bwana Shamte, mbona wewe nitafutie tu boti ya kurudi huko mapema. Nauli utaja nilipia huko huko. Haya, fanya hivyo.